Japo hamna kazi.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tukufu Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumtakia rehema kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine tena, mara ya pili sasa anajalia Mwenyezi Mungu mimi nafika katika huu mji wa Jibondo Mafia, na alhamdulillah watu wa Jibondo wakarimu, watu wa Jibondo wanapenda watu. Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri. Watukufu wa Islamu, tuzungumzie Uislamu kidogo. Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Alafu dini ya Uislamu ina mambo mengi, na wala haitakiwi mtu kuchagua yale yanayomridhisha anayafanya, yasiyomridhisha anayoacha.
Shika pale simu. Simu yangu.
Hebu msikilize mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Mtume anasema, inna dina Allah, hakika ya dini ya Mwenyezi Mungu, ya'muru bil ma'ruf, kazi yake ni kuamrisha mema.
Chini sana.
Dini ya Mwenyezi Mungu inaamrisha mema. Dini ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, kama ilivyokuja katika sura ya 3 aya ya 19, Suratu Ali Imran, inna dina inda Allahi al-Islam, hakika ya dini ya Mwenyezi Mungu ya'muru bil ma'ruf, kazi yake ni kuamrisha mema. Wewe watukufu wa Islamu, tunatakiwa tuamrishe mema au tuamrishane mema, hasa kwa wakati huu tulionao. Maadili yamevurugika mpaka mufti wetu Sheikh Abu Bakr bin Zubair bin Ali kaandika kitabu kinaitwa Mmomonyoko wa Maadili, Nani Alaumiwe?
Nani amshawishi pale Michael?
Nani alaumiwe? Jawabu lake jepesi, alaumiwe mzazi.
Kama Shehe Shafi Tumbuju ndio ilikuwa vile vile anaweka mbali na siku mbali.
Alaumiwe mzazi. Watoto wamepinda, imekuwa mtihani hivi na hivi. Umepinda wewe kwanza, ndipo watoto wakapinda. Watoto hawawezi kupinda bila kukuona wewe umepinda, sababu watoto siku zote wanafuata mwendo wa wazazi wao. Ndio yule mshairi akasema, wayanshau nashiun alfityanu minna ala ma kana awadahu abuhu, analeleka mwenye kuleleka katika sisi vijana kama alivyolelewa na mzazi wako. Wewe ukitaka watoto wako wapinde, watapinda. Ukitaka wanyoke, watanyoka. Usilalamike, wewe ndio uliyepinda, kisha watoto wakakufuata kabisa. Hata ukikasirika, stahimili, ndio Haki ilivyo huo mpinda. Mtoto wa kiume anamkuta babake mzazi kavaa elini, kavaa mkufu, cheni tena ya dhahabu. Na unajua madini ya dhahabu kazi yake ni kulainisha viungo, shekhe. Dhahabu ni special kwa ajili ya kina mama bwana. Sasa wewe umevaa dhahabu, baada ya miezi 6 mwaka, itoa salamu, assalamu alaikum, ndio mwanaume. Inna lillahi. Au mwanamke anavaa fedha, baada ya miezi 6 mwaka, anamuuliza mume wangu, unaweza kazini vipi huko? Mwanamke ndo anakuwa hivyo, kwa sababu madini ya fedha kazi yake ni kufanya viungo viwe vigumu. Sasa mwanamke hatakiwi kuwa na viungo vigumu, wewe mzee, sikiliza. Kwa hiyo tunatakiwa tuamrishe mema na kukataza mabaya. Wayahuthu ala sidqi alhadith, na Uislamu unasisitiza juu ya kusema kweli. Watu wamekuwa waongo mno. Walwafai bilwa'd, na kutimiza miadi, ukiahidi utimize. Walihsani ala alyatim, na kufanya wema kwa mayatima. Wataatufu biljar, na kufanya huruma na upole kwa majirani. Lakini leo hatuna habari ya mayatima wala majirani. Tena mtu anafurahia kabisa akiona jirani yake kalala na njaa. Wale hawako barabara, ndio maana wanalala na njaa wale. Hawako barabara tena. Mwenyezi Mungu asingeagiza wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan wa maasiyati rasul, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo mema na ya uchamungu. Wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msisaidiane katika mambo ya madhambi na uadui. Wa maasiyati rasul, na kumwasi Bwana Mtume Muhammad. Tunairudia tena hadithi, inna dina Allah, hakika ya dini ya Mwenyezi Mungu, ya'muru bil ma'rufi, inaamrisha mema, wa yanha 'anil munkar, na inakataza maovu, wa yahuthu ala sidqi alhadith, na inasisitiza juu ya kusema kweli, walwafai bil wa'd, na kutimiza miadi, wa ta'diyati amana, na kutekeleza amana, wal ihsani ala alyatim, na kufanya wema kwa mayatima, wataatufi biljar, na kufanya upole kwa majirani. Huo ndio Uislamu. Yaani laiti tungeufuata Uislamu sisi, hata wa ndugu zetu wa damu, ndugu zetu wa damu wa Kristo wangeingia kwenye Uislamu bila si kuwaambia, wangevutiwa. Uislamu ukitekelezwa vizuri unavutia. Lakini wapi bwana, sisi tuna Uislamu, kazi yetu majungu, tuna fitna. Watukufu wa Uislamu, Bwana Mtume Muhammad alikuwa ni mtu mwenye tabia njema. Tena Mungu akamwambia, wa innaka la ala khuluqin adhim, yani hata huo wema wenyewe umepitiliza, tabia njema yenyewe Imepitiliza zaidi ya tabia njema. Sayyiduna Umar ibn al-Khattabi ni bwana mkubwa sana watukufu wa Islam, lakini hakujikwaza, hakujikweza yani, wala hakujitukuza. Sasa leo kuna Waislamu akifanya kitendo kimoja tu au viwili, labda akafuga ndevu, basi tayari yeye anajiona keshaingia peponi. We mzee, uingie peponi kwa ndevu tu kweli? Jamani, tuambizane ukweli. Sina maana kwamba ndevu ni upuuzi, hasha wakalla. Ndevu ni sehemu katika Uislamu, lakini Uislamu una mambo mengi ndugu zangu, kuna makubwa kuliko ndevu. Leo mtu amekufa, ameacha watoto yatima wanne watano, alafu wamekwenda kukomba vitu vyake vyote marehemu ndugu zake, alafu yule mwanamke wakamwachia watoto. Hana kazi, hana biashara. Mwanamke kwa huruma ya wanawe anaamua afanye vitu vya ajabu ili watoto wapate riziki. Si tumekaa tunaimba tu misikitini, araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Wao wanafanya Qur'ani nyimbo, Qur'ani ni message. Araaita alladhi yukadhibu biddin, je, unamfahamu, umemwona yule mwenye kukadhibisha siku ya Kiyama? Fadhalika alladhi yad'u alyatim, huyo ndiye anayewasukuma mayatima. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin, wala hajihimizi wala hawahimizi wenzie juu ya kuwalisha maskini. Utukufu wa Islamu, huu ni ujumbe, ni message. Maswahaba walikuwa ikisomwa sura kama hii au aya kama hizo, wanakaa shura baada ya swala, wanakaa kikao, tufanyeje juu ya mayatima, tufanyeje juu ya maskini. Lakini sisi inasomwa tu yani kama ile kitaira taira. Samahani kama nimekosea kimatamshi. Yani tumekuwa kama mizigo, kama mataira mataira hivi, yani hatufanyii kazi Qur'ani watukufu wa Islam. Yeye alivyoambiwa arrijalu qawwamuna ala nisa, kwamba wanaume ndio wasimamizi juu ya wanawake, basi anajua mwanamke hana nafasi katika dini. Unaona balaa hii shekhe, siku ya Kiyama atakushtaki shekhe, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, sisi sote ni wachungaji na kila mchungaji ataulizwa juu ya kile alichokichunga siku ya Kiyama. Shekhe, waburrizatil jahimu liman yara, moto utasogezwa kwa mwenye kutaka kuona ajionee. Sasa ndo ushasogezwa moto pale. Mwanamke anamwambia Mungu, mtie motoni mume wangu bwana, mimi hakunijulisha uwepo wako, angenijulisha kama wewe upo ningekuabudu. Mbona alikuwa anarudi saa 8 za usiku ananilazimisha mambo chungu nzima nafanya, wala sisemi nimechoka, kumpikia chai na mambo mengine. Ya akisikia kuoa ni ibada kubwa, mtu asikae na mke mmoja tu kama Mkristo. Akisikia hivyo basi anachukua ushabiki tu, na yeye anaenda kuoa wake wawili, hata uwezo wenyewe wa kuwatunza hana. Shekhe, kuna shuruti zimetajwa na ulama katika vitabu vyao.
Sharti ya kwanza istitaa, uwezo. Ujue wake zangu wawili watalala wapi, wake zangu wawili watakula nini, wake zangu wawili watavaa nini, wake zangu wawili wakiumwa namna gani watatibiwa. Ndo uwezo huo. Uwezo mabwana sio utajiri. Pili, jambo la pili, sihatul jasadi, uwe na afya mwilini Sheikh, uwe na afya mwilini, sio hivyo unavyofikiria wewe. Yaani mkeo akiumwa uweze kumbeba kumpeleka hospitali, la sivyo utasaidiwa. Lazima uwe na nguvu Sheikh. Yaani mkeo akiumwa uweze kumbeba kumpeleka kwenye matibabu. Lakini kama huwezi kumbeba ujue utasaidiwa. Na jambo la tatu ndio adala, uadilifu. Huko ukilala siku tatu na huku siku tatu, japokuwa yuko mmoja amzidi mwenzie. Hiyo Mungu kaijua hiyo, akasema katika sura ya 4 aya ya 129, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum, wala hamtoweza kufanya usawa, uadilifu kwa akina mama hata mkijitahidi vipi hamuwezi. Maana sehemu nyingine ukienda kama umeingia Firdausi, ukumbuki hata kwingine, hata ukikasirika stahimili tu. Sehemu nyingine hakuna maudhi hata chembe Sheikh. Sasa unafikiri uadilifu? Ndio maana Mtume akasema la adalata fi sarir, ile sehemu ya kulala haina uadilifu Sheikh. Ile sehemu unaweka ubavu. Uadilifu kwa katika kila kitu, lakini sio sehemu ya kulala kitandani. Kule hakuna uadilifu Sheikh. Nyie vijana muoe wake wawili watatu mpaka wanne. Vijana kuanzia miaka 20 mpaka 40 ndo vijana. Sio sisi kwenye miaka 60 na zaidi. Miaka 30, 20 mpaka 40 ndo kijana. Unaweza kumiliki wake wanne, watatu, wawili. Lakini maadili yalivyoharibika, hata wanaume wenyewe wanatafutwa. Maana wengine wanataka kuolewa wanaume hao. Inna lillahi
Wa inna ilaihi.
balaa kubwa wallahi. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, dini yetu ya Kiislamu ni dini nzuri, na katika kuwafikishia watu tuwafikishie kwa hikma, kwa busara, tusiwashambulie wale wasiokuwa Waislamu. Hata Waislamu wenzio usiwashambulie. Kuna watu humu akimwona mtu kanzu yake imerefuka anaona tayari huyu kesha kufuru. Basi kwa kuwa kanzu ndefu tu mtu kesha kuwa kafiri kweli jamani? Jamani. Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyonyooka. Utukufu wa Islamu, mimi nakuhusieni na kuhusia nafsi yangu, tujitahidi sana kufuata Uislamu vile inavyotakiwa, na tuwe wapole, tuwe na huruma, tuwe na huruma hata na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu ni ndugu zetu wa damu. Sayyiduna Umar ibn al-Khattabi, kama nilivyokuambieni, utukufu wa Uislamu ni bwana mkubwa sana katika Uislamu, lakini keshawahi kusema lau nada munadi yauma alqiyamati kullu nnasi yadkhulu aljanna illa wahida la khashitu an akuna ana dhalika alwahid.
Lau kama atanadi mtangazaji siku ya Kiyama aseme watu wote wanaingia peponi isipokuwa mtu mmoja, mimi Umar ningekuwa na wasiwasi huyo mtu mmoja pengine ndo mimi hapa ambaye haingii peponi. Atizama, kana la yanamu llail, usiku alikuwa halali anaswali usiku kucha, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Lakini bado ana wasiwasi pengine siku ya Kiyama kama malaika atasema watu wote peponi, mmoja haendi, yeye ana wasiwasi ndio yeye huyo. Haya, wewe kwa kufuga ndevu tu tayari unawakufurisha watu kweli? Taratibu jamani, dini twende nayo taratibu. Moto na sisi wenyewe na vizazi vyetu. Kwa kumalizia, utukufu wa Islam, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu aliitwa Al-Faruq. Ni mtu mkubwa sana Sheikh. Mtume ndo alimuita hivyo. Tena akafikia kumwambia lau kanat an-nubuwatu tastamiru lakunta nabiyyan ba'di min ba'di ya Umar, kama utume ungekuwa unaendelea wewe Umar ungekuwa mtume baada yangu. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Lakini kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Hudhaifa ibn al-Yaman. Huyu bwana yeye cheo chake ni katimu asrari dakhiliyati al-islamiyya, kazi yake kuficha siri nzito nzito za Kiislamu. Basi kama alikuwa anasubiri mtume afe amfuate. Alipokufa mtume tu akamfuata. Ya Hudhaifa, astahlifuka billah, we Hudhaifa, kwanza ninakuapisha kwa Mwenyezi Mungu, kila ninachokuuliza unaambia ukweli. Umekubali? Nimekubali, nishaapa. Haya, Mtume alikupa majina 17 ya wanafiki, bado unayo yale? Nayo. Wakifa wasiswaliwe, ndiyo. Atarani bainahum, katika hao watu 17 mimi na maana hujaliona jina langu huko, nishakuapisha ujue. Hudhaifa anasema maadha Allah, anta min asharati almubashirina biljanna, wewe ni katika watu 10 waliobashiriwa kuingia peponi kwenye ulimi wa mtukufu wa daraja, ulimi wa Mtume Muhammad. Wewe utakuwaje humu katika majina ya watu hao? Ndio akashusha pumzi ile bwana, alhamdulillah. Lakini alikuwa na wasiwasi yumo. Basi tumuige Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Kila mtu asitosheke, ajione bado tu ndio utakuwa mcha Mungu. Lakini ukijikweza ukajiona bwana mkubwa, umefeli. Mwenyezi Mungu asitufelishe inshallah. Basi kwa haya niliyoyazungumza, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe katika waja wake walio wema. Tumefurahi sana, vijana wanapiga vitu sawa sawa, na huyu kijana aliyosoma Qur'an mara ya mwisho, huyu atakuwa msomaji mkubwa. Mwenyezi Mungu amzidishie baraka inshallah. Tusomea Qur'an nzuri kweli kweli. Allah, maneno ya Mungu. Hata mkeo ukimsomea Qur'ani vizuri anatulia. Hata ukitaka kumfikishia neno la Mungu pole pole, mkeo unaweza kumuuliza, mke wangu, ule mwaka 80 nilivyokuoa matiti yalikuwaje vile? Yalikuwa yamesimama, sasa hivi yakoje? Yameinama, yanaswali mwenyewe bado atakuelewa.
Sogeza hapo. Kukuona sasa hivi atakubali kwa sababu mwanzo sasa hivi akubali kupata.
Lakini ukisema mimi sitaki kukaa na makafiri, atakwambia mume wangu, hiyo siku ya Kiyama ukiingia kwenye mlango wako wa pepo funga, mimi nisiingie.
Au imejaa.
Unafaa makusudi bwana, ukajibiwaje huko?
Kwa kuna shida gani mwingine kwa kwa wawili.
Tuwe wapole na Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi mambo yetu.
Mashehe gani mwingine kesho hapo?
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi namjua yeye tu. Mwingine na
Mashaallah.
Nimesikia nani yupo yule kule nyuma mzee nani?
Sallallahu ala Muhammad.